Wakenya msilale.
Bartamaha magaalada Mombasa ayaa jawigu waxa uu ahaa sidatan. Dibadbaxayaashani magaalada Mombasa ayaa waxay qayb ka yihiin dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya magaalooyin waaweyn oo dalka ka tirsan, taasoo hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga uu ugu baaqay taageerayaashiisu inay ku muujiyaan dareenkooda siday uga soo horjeedaan xaaladda dhinaca dhaqaalaha ee dalku marayo iyo midda siyaasadeed. Hogaamiyaasha xisbiga ODM ee ismaamul goboleedka Mombasa oo uu horkacayay senatarka Mombasa Maxamed Faqi iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Jomvu Badi Twalib iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kisauni Rashiid Bedzimba iyo haweeneyda matasha kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa dibadbaxan majaraha u hayay.
Tunamwambia OCS kwamba kuandamana ni haki yetu, kujulisha polisi ni procedure tu kwamba lazima wajulishe. Na jana kama mtakumbuka, IG mwenyewe alisema kwamba wale ambao wametoa notification hawataondolewa, hawatasimamishwa. Tunashangaa kwamba leo saa 2 asubuhi anatuma barua kusema kwamba amepiga marufuku maandamano. Kwa hivyo sisi tunamwambia kwamba last week Friday tulimwambia kwamba tutamshtaki na makaratasi ya kwenda kotini yanaendelea kutayarishwa. Kwa hivyo na hii pamoja nayo pia tutajumuisha kwamba zote ziwe ni kesi moja, tuhakikishe kwamba tunadai haki yetu ya kikatiba ya kuandamana wakati tunapotaka.
Tabia ya hawa polisi wetu, kwa sababu pia wakati tulipokuwa tunapeleka hii barua, OCS anasema hawezi kupokea barua kwa sababu hajavaa uniform. Mambo haya ni maajabu sana. Hati askari anasema siwezi kupokea barua kwa sababu sijavaa uniform Jumapili. Tumepelekea barua mpaka leo wameleta barua saa 2 kwa maandamano wamekenseliwa kwa ajili ya security reasons. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuwaambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine, waende huko, ndio mahali ambako kuna security threats. Waache kuzuia watu hapa akituambia kwa sababu ya security reasons, na Mombasa kuna amani. Mombasa kuna amani, watu wana amani. Maandamano ni haki ya wananchi kuandamana, na leo tunataka tuseme kitu kimoja, wakataka wasitaki, tutaandamana kwa sababu kwa ile barua tumewapa, si kwa kuomba ruhusa, it's just notification.
Na mimi nataka niambie serikali, hivi mnavyofanya leo mtatukataza kuandamana, lakini wananchi sasa, wafanyikazi wote, mimi nawaomba kama mama county, wafanyikazi wote kuanzia kwa mabenki, walimu, watu gani, wafanyikazi wote wa makampuni, mukae nyumbani, kusiwe na lolote. Hiyo ni economic sabotage, tufanye hivyo maanake sisi tunalilia tu wapunguze ule ushuru. Tunajua serikali lazima wapate pesa ya kuweza kurun government, lakini wameweka ushuru mingi sana, wanafinya Wanakenya. Kwa hiyo Wanakenya, mahali ambapo mpo, msiseme tu ati viongozi hawakutoka maandamano. Nyinyi nyote ilikuwa inafaa muwe hapa.
Ciidanka booliiska ayaa waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysa. Waxaa halkan kala yaacay dadkii dibadbaxa isugu soo laabtay mar labaada. Dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Mombasa ayaa waxa uu ka duwanaa kii asbuucii hore oo ay hal mar uun ciidanka boolisku ay kala eriyeen, iyadoona haatan laga dareemaya magaalada Mombasa in dibadbaxayaashu ay sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxooda ilaa iyo inta waxyaabaha ay dalbanayaan ay hirgeli doonaan.
Sema Mombasa nawapenda.
No, which part of the constitution are we violating?
Nyinyi watu ya amani.
Are we violating
Nimesema hivi. Leo msiharibu jina.
No, which
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, bartamaha magaalada Mombasa.